Mwezi Februari iliyoisha tarehe 5 mwezi Februari, uwekezaji sokoni uliongezeka kwa karibu asilimia 40 ukilinganisha na wiki kabla ya hapo, ambapo uwekezaji jumla sokoni uliofanyika ulikuwa karibu bilioni 14.5, na kati ya hizo karibu bilioni 3 zilitokana na uwekezaji kwenye upande wa hisa na bilioni 11.5 hivi zimetokana na uwekezaji katika upande wa hatifungani na zaidi hatifungani za serikali kama ambavyo imekuwa kawaida kwa siku za hivi karibuni. Kampuni ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa kwenye uwekezaji au ukwasi kwenye upande wa hisa ilikuwa ni kampuni ya TCC ambayo ilichangia karibu asilimia 57 ya uwekezaji wote, ikifuatiwa na kampuni ya TBL ambayo ilichangia karibu asilimia 31 na baadaye CRDB ambayo imechangia karibu asilimia 10, na kampuni zingine ambazo pia biashara ilifanyika katika kampuni hizo ni pamoja na Swissport, Jatu, Twiga Cement, Tanga Cement, Maendeleo Benki pamoja na Vodacom. Lakini kama nilivyosema, kampuni au sekta iliyochangia kwa kiasi kikubwa ni zaidi sekta ya viwanda na zaidi hizo kampuni za TBL pamoja na TCC. Kwa hiyo zilichangia kwa kiasi kikubwa. Wawekezaji kwa kiasi kikubwa zaidi katika upande wa uwekezaji kwa maana ya ununuzi ilikuwa wawekezaji wa ndani ambao walichangia karibu asilimia 80 ya hiyo bilioni 3, na wawekezaji kutoka nje zaidi walikuwa katika upande wa uuzaji. Kwa hiyo katika hizi kampuni tulizozitaja kama TBL, TCC, CRDB pamoja na zingine, wawekezaji kutoka nje walikuwa wauzaji zaidi na wawekezaji kutoka ndani walikuwa upande wa ununuzi. Na kwenye hati fungani ambapo kama nilivyosema zilikuwa biashara iliyofanyika ilikuwa karibu bilioni 11.5. Kati ya hizo kwa kiasi kikubwa wawekezaji walikuwa ni wawekezaji ambao ni taasisi, na wawekezaji ambao sio taasisi walichangia karibu asilimia kama 30 hivi ya uwekezaji wote katika wiki husika. Kwa ukubwa wa mtaji kwa hizi kampuni za ndani ulibaki kama vile vile kwenye level hiyo ya karibu trilioni 9.26, lakini kwa mtaji jumla ikiwa ni pamoja na kampuni za ndani pamoja na zile ambazo zimeorodheshwa kutoka masoko mengine, wenyewe uliongezeka kwa karibu shilingi bilioni 350 ukilinganisha na wiki kabla ya hapo. Kwa hivyo kufikia karibu shilingi trilioni 15.1 au point mbili. Na kabla ya hapo kama mnakumbuka ilikuwa ku trilioni 14.9. Kwa hiyo hili ni ongezeko la karibu bilioni 350 katika wiki husika. Na kampuni ambazo zimechangia katika ongezeko hili ni hizi ambazo zimeorodheshwa katika soko letu, lakini vile vile zimeorodheshwa katika soko la hisa la Nairobi. Kwa hiyo kuna zile ambazo zina weight kubwa katika market capitalization yetu au ukubwa wa soko. Kwa hiyo zikipanda bei kwa ujumla, soko linakuwa na impact ambayo ni positive kwa kiasi kikubwa. Kwenye upande wa hatifungani, ukiacha hiyo biashara ambayo imefanyika ya karibu bilioni 11.5, lakini vile vile kulikuwa na uorodheshwaji mpya wa hatifungani zingine za serikali katika wiki husika, na kwa hivyo kupelekea hatifungani za serikali kutoka bilioni 12.6 kwa wiki iliyopita kufika bilioni 12.9 kwa wiki hii. Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko ambalo limetokana na uwekezaji. Kwa hiyo tuseme kwa ujumla wake hatifungani za serikali zimefikia shilingi trilioni 13 ambazo zimeorodheshwa hapa sokoni, na hatifungani za kampuni binafsi zimefikia hiyo bilioni 120 ambayo ilikuwa ni hali hiyo hiyo kwa wiki iliyopita. Sasa kama mlivyoona ni kwamba kulikuwa na uchangamfu zaidi kwenye sekta ya viwanda kama nilivyosema, kwa hiyo imechangia ukwasi kwa zaidi ya asilimia 80 ukilinganisha na sekta zingine kama ya benki ambayo kwa kawaida huwa ndio vile vile inachachusha sana soko. Kwa hivyo kwa upungufu kidogo, japokuwa mabenki yametoa mahesabu yao wiki kama moja mbili zilizopita, lakini biashara haijafanyika sana, ni kutokana na wawekezaji wamekuwa wakiangalia hali kutokana na tangazo ambalo lilitoka Benki Kuu ambalo linaonyesha kwamba benki zimepewa muda fulani ili kuweza kukidhi mahitaji fulani ambayo yanahusiana na gharama za uendeshaji ukilinganisha na mapato yao, lakini vile vile kiwango ambacho kinatakiwa kuwa cha mwisho cha mikopo ambayo ni chechefu. Kwa hivyo wawekezaji wanaangalia hali ili waone impact ya hilo jambo, na jambo lenyewe ni zuri kwa maana ya ukiangalia kwa mustakabali wa muda mrefu wa hizi kampuni au sekta ya kibenki ni kwamba inapelekea sekta ya kibenki kuwa na ufanisi zaidi, lakini vile vile kuwa na uzalishaji zaidi kwa maana ya productivity pamoja na efficiency.
Lakini kwa maana ya muda mfupi wawekezaji kwa jinsi ambavyo tumeona na maongezi ambayo wengine wamejaribu kufika kwetu ni kwamba wanaona kwa muda mfupi inaweza ikawapa athari. Na japokuwa kwa muda mrefu kama nilivyosema kuna tija na faida, kwa sababu hii yote ni kwa ajili ya kuiwezesha sekta ya kibenki kuwa yenye tija, lakini vile vile ambayo ni endelevu na iweze kuchangia zaidi katika ukuaji wa uchumi wetu. Kwa hivyo kama viwango vya gharama ni vikubwa, kwa maana gharama za uendeshaji, lakini vile vile kama mikopo chechefu ni mikubwa kwa maana ya sekta ya kibenki, lakini vile vile sekta ya kifedha kwa ujumla, ambao sisi vile vile kama soko la hisa na mitaji tumo, ni kwamba ni vizuri tukawa na sekta ya kifedha ambayo ni endelevu na ambayo inaendeshwa katika njia ambayo ina ufanisi, lakini vile vile ina uzalishaji ambao ni bora zaidi. Kwa hivyo tunategemea kwamba kwa siku zijazo haya maangalizo ambayo wawekezaji wanaonekana wanayo kwenye hii sekta ya kibenki yatabadilika na watalitazama hili jambo kwa mtindo wa muda mrefu zaidi, ambapo tija ni kubwa kwa kiasi kikubwa tu. Kwa hivyo hivyo ndio kilichotokea wiki iliyopita.